Maambukizi. Hata hivyo, walimu katika shule za serikali na vyuo waliendelea kulipwa mishahara kama kawaida. Kudhibiti safari zisizo za lazima, kusambaza vifaa na vifaa tiba katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo vipima joto, magari ya kubebea wagonjwa na mavazi maalum ya kujikinga yanayotumiwa na madaktari na wahudumu wa afya, kutoa elimu kwa jamii juu ya dalili na namna ya kujikinga na korona, kujenga na kuimarisha maeneo maalum ya kutenga na kutibu wagonjwa na kuahirisha baadhi ya matumizi yaliyopangwa katika bajeti ya 2019/20, hususan gharama za safari na mafunzo nje ya nchi na maadhimisho ya sherehe za kitaifa, na kuelekeza fedha hizo kwenye mapambano dhidi ya korona au COVID-19. Mheshimiwa Spika, serikali ilitoa jumla ya shilingi bilioni 19.5 hadi mwezi Mei 2020 kwa ajili ya kukabiliana na korona. Kati ya hizo shilingi milioni 500 zilizokuwa zitumike katika sherehe za Muungano zilielekezwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na shilingi bilioni 14.5.3 ni fedha zilizotokana na Global Fund ambazo awali zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya mradi wa malaria, kifua kikuu na ukimwi. Aidha, wadau mbalimbali wameendelea kushiriki mapambano dhidi ya COVID-19 kwa kutoa michango ya fedha na vifaa. Hadi mwezi Mei 2020, wadau mbalimbali walichangia kupitia mfuko wa maafa jumla ya shilingi bilioni 3.4, na pia serikali ilipokea vifaa na vifaa tiba kwa ajili ya kujilinda na kujikinga na maambukizi ya korona vyenye thamani ya shilingi bilioni 3.3. Serikali inawashukuru kwa dhati wadau wote wa ndani na nje waliochangia fedha na vifaa hivyo kusaidia katika mapambano dhidi ya korona. Mheshimiwa Spika, katika mapambano hayo kipaumbele cha kwanza cha serikali kilikuwa ni kukinga watoa huduma za afya pamoja na wananchi kwa ujumla wasiathirike na janga la COVID-19. Hivyo mikakati ya serikali ya kukabiliana na athari za ugonjwa huu kwa upande wa sekta ya afya ilikuwa pamoja na kugharamia upatikanaji wa mahitaji ya msingi kwa watoa huduma za afya, kuongeza idadi ya madaktari na watoa huduma wa afya, kuhamasisha matumizi ya tiba asili badala ya kutegemea tiba za kisasa pekee, pamoja na kuimarisha taasisi za uchunguzi na utafiti wa tiba au dawa asili. Aidha, serikali imefungua maabara mpya yenye mashine 5 zenye uwezo wa kupima sampuli 1800 kwa siku na kutoa ajira za watumishi wa sekta ya afya 1000. Mikakati ya kutegemeza uchumi. Mheshimiwa Spika, kufuatia tathmini iliyofanyika ya athari zinazotokana na COVID-19 na kufuatilia mwenendo wa maambukizi nchini, serikali imechukua hatua zifuatazo kwa lengo la kutegemeza uchumi na kusaidia sekta zilizopata athari zaidi. A. Kutoa unafuu wa kodi kama nitakavyoeleza hivi punde katika sehemu ya maboresho ya kodi ya hotuba hii. Lengo ni kuwezesha upatikanaji wa vifaa, vifaa tiba, dawa na vitendanishi kwa gharama nafuu na kuhamasisha uzalishaji wa vifaa hivyo na bidhaa nyingine hapa nchini. B. Ni kuingia makubaliano maalum na baadhi ya mashirika ya ndege ili kukodi ndege kwa ajili ya kusafirisha maua, mboga mboga na minofu ya samaki nje ya nchi moja kwa moja kutoka Tanzania na hususan uwanja wa ndege wa Mwanza na uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. C. Kugharamia mahitaji ya taasisi za sekta za utalii za Shirika la Hifadhi ya Taifa TANAPA, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania ambazo ziliathiriwa na korona pamoja na uharibifu wa miundombinu ya hifadhi na utalii kutokana na mvua. Taasisi hizo zitapatiwa fedha za uendeshaji kupitia bajeti ya serikali kwa ajili ya kulipia mishahara ya watumishi, matumizi mengineyo na matumizi ya maendeleo. D. Ni kufungua rasmi anga ya Tanzania na kuanza kuruhusu ndege zote kibiashara, za misaada, kidiplomasia na za dharura kuweza kutua na kuruka kama ilivyokuwa hapo awali. E. Ni kufungua na kutangaza sekta ya utalii Na kutoa mwongozo wa utalii ambapo tayari watalii wameanza kuingia nchini kwa ndege binafsi na kwa kupitia baadhi ya kampuni za ndege. F ni kuongeza kasi ya kulipa madeni na malimbikizo ya madai ya makandarasi, watumishi wa zabuni na watoa huduma, ambapo kiasi cha shilingi trilioni 1.145 kililipwa kwa kipindi cha Julai 2019 hadi Aprili 2020. Kati ya kiasi hiki shilingi bilioni 916.4 zililipwa mwezi Machi 2020. Vilevile malipo ya marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani yaliyolipwa hadi Aprili 2020 yalifikia shilingi bilioni 173.7, sawa na asilimia 148 ya lengo la kulipa shilingi bilioni 117.4 kwa kipindi hicho. Lengo la hatua hizi ni kuongeza mzunguko wa fedha katika uchumi ili kuwawezesha makandarasi, wafanyabiashara na watoa huduma kuendelea kufanya biashara au kutoa huduma katika kipindi hiki cha janga la korona. G ni kushusha kiwango cha riba kinachotozwa kwa benki kukopa Benki Kuu, yani discount rate, kutoka asilimia 7 hadi asilimia 5. Hatua hii inalenga kuongeza wigo wa benki kukopa kutoka Benki Kuu kwa riba nafuu, kwa kutarajia benki nazo zitapunguza riba ya mikopo kwa wateja. H ni kushusha kiwango cha chini cha kisheria cha sehemu ya amana kinachotakiwa kuwekwa Benki Kuu ya Tanzania, yani statutory minimum reserve requirement, kutoka asilimia 7 hadi asilimia 6. Hatua hii inatarajiwa kuongeza ukwasi katika sekta ya benki na hivyo kuwezesha benki kutoa mikopo kwa sekta binafsi. I ni kuyataka makampuni yanayotoa huduma za fedha kwa njia ya mtandao kupunguza gharama za kufanya miamala kwa wateja ili kuongeza kiwango cha miamala kwa siku kwa mteja kutoka shilingi milioni 3 hadi shilingi milioni 5 na kiwango cha akiba kwa siku kwa mteja kutoka shilingi milioni 5 hadi shilingi milioni 10.